Mbeya ambako naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika Godfrey Zambi amewahakikishia wananchi zaidi ya 7,800 ambao wamepata maafa kutokana na mvua ya mawe iliyoharibu mazao yao shambani kwamba serikali itatoa tani zaidi ya 400 za mahindi kwa ajili ya chakula. Wananchi wa vijiji vya Isansa na Rungwa wamemwambia naibu waziri huyo kuwa hekta zaidi ya 360 za mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, kahawa na maharage zimeharibika na kaya takriban 520 kati ya kaya 2381 zinahitaji msaada wa haraka wa chakula. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Mbeya.
Februari 12 mwaka huu, mvua kubwa ya mawe imenyesha katika vijiji viwili vya Isansa na Rungwa wilayani Mbozi na kusababisha maafa makubwa kwa wananchi.
Mahindi yote yameharibika, mashamba ya kahawa yalikuwa nani heka 2 yameharibika yote, hata nyinyi mtaweza kuona huko, na lingine liko huko barabarani. Mahindi, maharage heka 1, mahindi heka 2. Sasa sijui tutafanya nini majanga haya.
Mwaka huu mazao hamna, hata kula hatutegemei kama tutakula, lakini tunamwomba Mungu tu atusaidie ili tupate kuishi salama.
Imezuru vitu vingi, kwa mfano kahawa, imezuru maharage, imezuru pia mahindi. Kwa hiyo wakazi wa kijiji hiki, kitongoji hiki na majirani wa kitongoji hiki wameonekana kudhurika sana, hasa hasa imeonekana maisha yao walivyokuwa wanategemea kwamba watapata mahindi na tunapata kahawa na tutapata mahindi, kwa kweli tumezurika pakubwa.
Naibu waziri mwenye dhamana na kilimo nchini Godfrey Zambi amekagua na kuwatembelea waathirika wa vijiji hivi viwili na kuzungumza nao katika mkutano wa hadhara kwamba serikali imeyaona maafa haya.
Tutatoa mahindi hata kama ni tani, mmesema tani 400, tutaangalia, lakini na hakika bado tuna uwezo wa kutoa hizo tani 400. Nina hakika tuna uwezo huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hilo naomba niseme hivyo. Na siku niliyopata taarifa hizi nilimpigia simu mkurugenzi mkuu wa NFRA au wakala wa hifadhi ya taifa ya chakula, nikamwambia Mbozi Isansa kumetokea madhara haya. Alikuwa Mwanza. Leo nimeongea naye tena kwamba leo naenda Isansa kule kwenye maafa, naye akasema kwamba tunafanya utaratibu, lakini baada ya kupata taarifa za maandishi. Na yeye ameomba kwamba naomba unipe taarifa za maandishi zinazoonyesha ukubwa wa madhara kwenye suala la mahindi yaliyoharibika na mahitaji.
Baadhi ya wananchi wamekwenda mbali zaidi kwamba zinahitajika mbegu za mazao zinazokomaa kwa muda mfupi, huku baadhi yao wakiipongeza hatua ya serikali kutoa tani zaidi ya 400 za mahindi.
Hiki na muda tuliobaki nao, kama serikali itatusaidia sana mbegu za maharage ili wananchi waweze kupanda na baadaye wavune, ikiwezekana wauze, waweze kufikia pale ambapo kahawa ingeweza kufanya kazi, wapate uwezo wa kupeleka watoto shule.
Sisi Wanaisansa tunatoa shukrani sana kwa ajili ya chakula. Nadhani tutakuwa tumeshakombolewa. Kwa sasa hivi hatuna jinsi, tumekufa. Lakini tukipata chakula tunajua kwamba kumbe tumeshakombolewa Wanaisansa.
Kwa sababu serikali imeshaliona hili swala. Naomba sana serikali ikae makini kutusaidia chakula. Hapa ndo tumekufa kabisa. Kwa sababu imeliona, tunaomba ishikie mkakati.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.